Usipende?
Mbona usimpende?
Kwa nini usipende?
Mbona usipende?
Njoo.
Come to Jesus. Oh. Oh.
Mrudieni Bwana.
Come back to Jesus.
Mrudieni Bwana.
Come back to Jesus.
Our Redeemer.
That he will redeem you.
Our Redeemer.
Mkombozi.
He will redeem us.
Atatukomboa.
He will redeem your family.
Atatukomboa.
He will redeem your He will redeem everything.
Atakomboa biashara yako. Atakomboa kila jambo.
Just make a step of coming.
Fanya tu uamuzi mzuri.
Fanya uamuzi wa busara.
Make a decision, a good decision.
And even as you are making this decision, don't consult your friends.
Wakati unafanya uamuzi huu, usiulize rafiki.
Don't consult your friends.
Usiulize rafiki yako.
Make a decision from your heart.
Fanya uamuzi toka moyoni.
From your heart.
Toka moyoni.
Desire. Our heart cry.
Tusikie. Yesu tusikie.
The Lord, may you come and redeem your people.
Baba njoo ukomboe watu wako.
Come and redeem your people.
Tukomboe Baba.
Come and redeem your people.
Tukomboe Baba.
Come and redeem your people.
Tukomboe Bwana Yesu. Tukomboe Baba.
Yes, Lord, come and redeem your people.
Baba tukomboe.
Come and redeem your people.
Komboa watoto wako Baba.
Ah, we are tired, my Father, of living a normal life.
Komboa Bwana Yesu. Tunakuhitaji Bwana. Komboa, komboa Bwana Yesu.
Come and redeem your people. Come and redeem your people.
Komboa watoto wako Baba.
Come and redeem your people.
Tunakuita Bwana Yesu.
Oh, ukombozi kwa watu wako.
Komboa.
Ukombozi kwa watu wako.
Ukombozi wa damu ya Yesu kwa watu wako Baba.
Ukombozi kwa watu wa Solai. Baba, tunaabudu, tunakuita ukalete ukombozi.
Ukombozi Bwana Yesu. Ukombozi kwa Solai.
May you redeem your people.
Ukombozi.
Redeem your people.
Tangaza, tangaza ukombozi.
Redeem your people. Redeem your people.
Ukombozi wa damu ya Yesu. Ukombozi kwa watu. Ukombozi kwa watoto wa Mungu. Tangaza, tangaza kwa jina la Yesu. Ukombozi.
Your people.
Baba, leta ukombozi.
Redeem your people.
Ukombozi Baba.
Redeem your people. Redeem your people.
Ukombozi. Ukombozi.
Heart cry. Heart cry.
Komboa. Baba, tunalia.
Heart cry.
Tukomboe Bwana Yesu.
Our desire.
Tukomboe Baba.
May you redeem your people.
Tukomboe Baba.
Redeem your people.
Tukomboe Baba.
Redeem your people.
Tukomboe Baba.
From that bondage.
Kutoka kwa vifungo.
From that bondage.
Tukomboe Baba.
From that bondage. Redeem them.
Tukomboe.
Redeem them.
Tukomboe.
From those sickness. Redeem them.
Kutoka kwa vifungo.
Redeem them.
Komboa watu wako.
Redeem this land. Redeem this land.
Tukomboe. Tukomboe Baba.
Redeem this land.
Kwa jina lako.
Redeem this land.
Tukomboe Bwana Yesu.
Redeem this land.
Komboa mji, komboa mji Bwana Yesu. Solai ikombolewe.
Redeem your people.
Tukomboe. Hey.
Wewe tu na ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, sema Bwana.
Bwana. Bwana.
Oh, Bwana, ni wewe tu, sema Bwana.
Bwana.
Sema Bwana, oh, sema Bwana.
Yesu. Bwana.
Oh, Bwana, Congregation.
Uko hapa katika kusanyiko hili.
You are here in this congregation.
Uko hapa katika kusanyiko hili.
Remember that this is our last crusade.
Unajua hii ni crusade yetu ya mwisho.
This is our last crusade.
Ni yetu ya mwisho hii mkutano.
Tomorrow we will not be here.
Hatutakuwa hapa kesho.
Tomorrow we will not be here.
Hatutakuwa hapa kesho.
So I want us to give this chance.
Nataka tupeane nafasi hii.
I want to give you this chance.
Nakupa nafasi hii.
You have decided in your heart.
Amua moyoni mwako.
You have decided in your heart that you want to make things right with Christ.
Umeamua moyoni mwako ya kwamba unafanya mambo mazuri na Yesu.
That you want to go back to your Father.
Unataka kurudi kwa Baba.
That you want to go back to your Father.
Unataka kurudi kwa Baba.
Please.
Tafadhali, popote ulipo,
Tafadhali mahali ulipo, unaweza ukainua mkono wako.
inua tu mkono wako.
Unataka kutengeneza njia zako tena na Kristo.
You want to make your ways with Jesus.
You want to give your life unto Christ.
Unataka kufanya maisha yako na Yesu.
Tafadhali mahali ulipo unaweza kunyosha mkono.
Wherever you are, lift your hand.
Nyosha mkono wako.
Inua mkono wako.
Usiogope aliye kando yako.
Usiogope.
Usiogope aliye kando yako.
Usiogope aliye kando yako.
Maana huu ni uamuzi wa binafsi.
Kwa sababu ni uamuzi wa binafsi.
Ni uamuzi wa binafsi.
Uamuzi wa binafsi.
Tafadhali ikiwa kunaye, nyosha mkono.
If you are raising your hand,
Amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
I repeat again.
Narudia tena.
Tunarudia tena.
Iwapo kuna mtu katika mkutano huu,
Kama kuna mtu katika mkutano huu,
if there is someone in this congregation who want to make things right with Christ, umesema enough is enough.
kama kuna mtu katika mkutano huu ambaye anataka kufanya mambo vizuri na Mungu, umesema imetosha, yatosha,
Enough is enough. I want to make things right with Christ.
nataka nifanye mambo mazuri na Yesu.
Tafadhali usiogope.
Usiogope.
Tafadhali usiogope.
Don't fear.
Usiangalie watasema nini.
Don't look at people.
Usiangalie watasema nini.
Usiangalie watu.
Songa mbele.
Njoo.
Songa mbele.
Njoo tu.
Songa mbele.
Njoo tu kwa Yesu.
You are here and you want to give your life to Christ.
Uko hapa unataka kupeana maisha yako kwa Mungu.
We are giving you this opportunity.
Tunakupa nafasi hii.
We are giving you this opportunity.
Nafasi hii.
Please, songa karibu, songa mbele.
Tafadhali come, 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 come.
Songa mbele.
Damu yake
Kuja.
Songa mbele.
Yesu, sina wema wa
Come.
Songa mbele.
kutosha,
Njoo.
Usiogope.
dhambi zangu
Don't fear.
We have limited time.
kuziosha, cha
Just come.
Tuko na wakati kidogo, njoo.
kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa
Njoo tu, njoo tu. Kuja. Wa kutosha dhambi zangu kuziosha,
cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
ila damu yake Bwana.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu
Hallelujah.
Hallelujah.
We can celebrate Jesus kwa sababu kila mmoja amekombolewa.
Thank you, Jesus. Kwa sababu kila mmoja amekombolewa kwa Yesu.
Celebrate Jesus. Amen. Amen.
Amen.
I want us to pray with another category of people.
Nataka tuombee watu wengine.
Iwapo kunao ambao ni wagonjwa
If you are sick
miongoni mwetu.
in our midst,
If you are sick, if you are sick
kama wewe mgonjwa, kama wewe ni mgonjwa
and you want healing,
na unahitaji uponyaji,
draw near.
kuja hapa, songa hapa.
Songa mbele. Jesus is here and he is ready to heal you.
Yesu ako hapa, ako tayari kuponya wewe.
Draw near.
Kuja hapa.
Chukua hatua ya imani.
Come, take a step of faith.
Chukua hatua ya imani.
Chukua hatua ya imani.
Ukasonge mbele.
Come here.
Songa mbele.
Njoo hapa.
Iwapo kunaye.
If there's anyone, come here.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba,
Any sick person.
Kama ni mgonjwa, njoo hapa.
uniponye.
Kama wewe ni mgonjwa, njoo mbele.
If you are sick, come. Come.
Nimekuja Baba, uniponye. Nimekuja Baba, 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 nimekuja Baba, uniponye. Nimekuja Baba,
Karibia
nimekuja Baba, uniponye. Nimekuja Baba, nimekuja Baba, uniponye. Nimekuja Baba, nimekuja Baba, uniponye. Nimekuja Baba, nimekuja Baba, uniponye.
Hakuna mtu ni mgonjwa.
Is there anyone ambaye si mgonjwa?
We can celebrate Jesus for that.
Shangilia Yesu kwa ajili ya hilo.
We can celebrate Jesus for that.
Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Shangilia tu Yesu.
Hallelujah. So I want us to take few minutes.
Nataka tuchukue dakika kidogo.
I want us to take few minutes to pray for this land.
Tuchukue dakika chache. Tuombee mji huu.
To pray for this land.
Tuombee mji huu.
That whatever we planted, whatever we planted, that whatever we planted shall bear fruit.
Ya kwamba ambacho tumepanda, ambacho tumepanda, ambacho tumepanda itazaa matunda, itazaa matunda.
Shall bear fruit. That Solai
Ya kwamba Solai
will never remain the same. Will never remain the same.
haitabaki jinsi ilivyo, haitabaki jinsi ilivyo.
That Solai,
Solai, Solai inaokolewa, inabadilika, inabadilika, inabadilika.
it is changed. It is changed. It is changed. Imebadilika. I want us to take few minutes.
Nataka tuchukue dakika kidogo.
Tuende chini kwa magoti.
We go down on your knees.
Touch the ground and speak for the ground.
Enda katika magoti yako, tangazia ardhi kile ambacho tumepanda, kile ambacho tumepanda, kile ambacho tumepanda, kile ambacho tumepanda Solai, enda kwa miguso yako, enda itazaa matunda, matunda mazuri, matunda mazuri, matunda mazuri.
That whatever we planted, whatever we planted, whatever we planted, unto the land of Solai, unto the land of Solai, I shall bear fruit, full fruit, full fruit, full fruit. Speak our speak, Lord.
Nena neno.
Father, we thank you.
Enda kwa magoti yako, tangaza neno kwa Solai.
We thank you. We thank you.
Ingia kwa magoti yako, tangaza, tangaza, tangazia Solai kwa jina la Yesu Kristo.
We thank you. We thank you. Achilia Solai.
Wamishonari omba, wapige magoti, omba.
Thank you for Solai.
Enda kwa magoti yako, tangaza, tangaza, tangaza.
For it is changed. Thank you for Solai. For it is redeemed.
Watu wa Solai wataponywa.
Thank you for Solai. For it is healed.
Tangaza, tangaza, tangaza.
It is healed. It is healed.
Umepona, umepona.
It is healed. It is healed.
Tangazia Solai, Solai umeponywa, Solai umeponywa, hautabaki jinsi ulivyo.
It is healed. Solai will never remain the same. Solai will be known for Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo. Tangaza, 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 tangaza.
Solai will be known for Christ.
Kombolewa katika damu ya Yesu.
Oh, it will be known.
Solai inakombolewa katika jina la Yesu Kristo.
It will be known that there is Christ in Solai.
Solai inakombolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Komboa, komboa.
Solai, Solai inakombolewa.
Haitabaki jinsi
Solai inakombolewa.
Solai imekombolewa.
Mishonari tangaza.
Solai imekombolewa.
Tangazia ardhi mishonari.
Solai imekombolewa.
Tangazia ardhi.
It is redeemed.
Shatarabose kata.
It is redeemed. It is redeemed.
Maselekai. Sele kabola.
It is redeemed.
Solai, you are redeemed.
It is redeemed. It is redeemed.
Solai, you are redeemed. Solai, you are saved.
It is redeemed.
Solai, you are saved. You are redeemed by the blood of Jesus. By the blood of Jesus. Redemption. Redemption.
Yes.
Redemption.
Yes.
Redemption.
It is redeemed.
Redemption.
It is redeemed.
Redemption. Redemption.
It is redeemed.
Redemption. Redemption.
Wow.
Ukombozi.
It is not the same.
Redemption.
It is not the same.
Solai.
It is not the same.
Redemption.
It is not the same.
Solai. Redemption. Ukombozi. Ukombozi kwa Solai.
Solai imekombolewa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu tunakutukuza.
Shatako bila kata. Tangaza Bwana Yesu.
Oh, imekombolewa.
Tunakutukuza.
Imekombolewa.
Umekombolewa Solai. You are redeemed Solai.
Imekombolewa. Imekombolewa.
Umekombolewa.
Imekombolewa. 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 Oh!
Solai. Oh Jesus.
Tunakutukuza.
Baba tunakutukuza.
Tunakutukuza.
We praise you Jesus.
Tunakutukuza.
Tunakutukuza Baba.
Tunakutukuza.
Tunakutukuza Bwana Yesu.
Oh!
Hey!
Solai will never remain the same.
Solai haitabaki jinsi ilivyo.
Oh, Solai is changed.
Solai inabadilika.
Solai is redeemed.
Solai inakombolewa.
Solai is healed.
Solai inapona.
Solai is healed. Solai is healed.
Solai. Solai inakombolewa. Shila na manana na nani. Oh. Solai, Solai.
Asante Yesu. Kwa wema wako, kama sio wewe tungekuwa wapi? Asante Yesu kwa wema wako, kama sio wewe ningekuwa. Asante, asante Yesu.
Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Father, we glorify your name.
Baba, twakutukuza.
We exalt your name.
Tunaliinua jina lako.
This evening we adore your name.
Jioni ya leo tukutukuza.
We glorify your name. For this far, you are Ebenezer.
Wewe ni Ebeneza.
For this far, you are Ebenezer.
Kwa umbali huu wewe ni Ebeneza.
It is your grace.
Ni wewe Ni wewe yako ambaye imetubeba.
It is your grace that has carried us. That has carried us.
Ambaye imetubeba.
To this far. To this far.
Mpaka umbali huu.
Thank you, Daddy.
Asante Yesu.
Thank you, Daddy.
Asante Yesu.
For the souls.
Kwa ajili ya mioyo.
For the souls.
Kwa ajili ya mioyo.
For the souls.
Kwa ajili ya mioyo.
That you redeemed. That you redeemed.
Ukombozi.
In the land of Solai.
Ukombozi. Kwa watu wa Solai.
In the land of Solai.
Mji wa Solai.
Thank you, my Father.
Asante Yesu.
Thank you, my Father.
Asante Yesu.
For every soul.
Kwa kila moyo.
For every soul.
Kwa kila moyo.
That you healed.
Ambao umeponya.
That you healed.
Ambao umeponya.
In Solai.
Hapo Solai.
Thank you, my Father.
Asante Baba.
For everything.
Kwa kila jambo.
Everything.
Kila jambo.
Every open door.
Hata mlango umefunguka.
Every open door.
Malango yaliyofunguka.
That you opened.
Ambao umefungua.
That you opened.
Ambao umefungua.
For the people of Solai.
Asante kwa ajili ya Baba.
Father, this evening we lift your name.
Baba, tunakuinua jioni ya leo.
Tunakuinua ewe Mfalme.
Tunakuinua Baba.
Yale ambayo umetenda hatuwezi kuyazungumzia.
Yale umetenda. We cannot speak of you.
Matendo yako ni makuu.
Your works are mighty.
Matendo yako ni ya ajabu.
Your works are mighty.
Asante ewe Mfalme kwa kukomboa Solai.
Oh, Bwana Yesu. We thank you, Lord.
Asante Mfalme kwa kukomboa Solai.
Thank you, Jesus. Kukomboa Solai.
Kila milango ambayo umefungua,
Asante. Malango ambayo
Zako zikaambatane na kila milango uliyofunga, wacha ikafungwe milele katika jina.
Baraka zako zikambatane. Blessings. All doors that are blessed. Let them be open. Kwa jina la Yesu Kristo.
Father, we love you.
Baba, tukupenda.
We love you, my Father.
We give you glory.
Take all the glory.
Oh, chukua utukufu wote.
Take all the adoration.
Chukua utukufu wote.
For it is in the mighty name of
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
we have prayed.
Celebrate Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Shangilia Yesu.
Shangilia Yesu.
Shangilia Yesu.
Shangilia Yesu.
Shangilia Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Bwana atubariki.
Amen.
Amen.
Somebody can celebrate Jesus.
Mtu aweza shangilia Yesu.
Somebody can celebrate Jesus.
Mtu shangilia Yesu.
Somebody can shout unto the Lord.
Mtu pigia Yesu kelele.
Somebody can shout unto the Lord.
Mtu shangilia Yesu.
Mtu mmoja shangilia Yesu.
Shangilia, shangilia, shangilia.
Somebody can celebrate unto Jesus. Indeed, God is doing great things in this land.
Kwa kweli Mungu anafanya makuu katika mji huu.
Indeed, God is opening the doors of this land.
Kwa kweli Mungu anafungua malango ya mji huu.
Indeed, God is healing in this land.
Mungu anaponya katika mji huu.
We have heard the word of God this evening.
Tumelisikia neno la Mungu jioni hii.
And the Bible says that those who have the ear, let him hear what the angel told to the churches.
Andiko linasema ya kwamba walio na masikio wasikie yale malaika anaambia kanisa.
And I know this evening you have heard the word of God.
Anajua jioni hii umesikia neno la Mungu
And you are going to respond it accordingly.
na unaenda kulitikia kwa ifuatavyo.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
At this juncture,
Wakati huu
I am not going to take your time.
siendi kuchukua muda wenu,
I am not going to add on what the minister has ministered unto us.
siendi kuongezea kile mtumishi amenena,
And I am not going to minus on what the minister has ministered unto us.
na siendi kuondoka kile mtumishi ametunenea.
For at this moment, I like us to put our hands together as we welcome the pastor.
Kwa wakati huu ningependa tuweke mikono zetu pamoja tunapomkaribisha mchungaji.
Let us celebrate Jesus.
Tushangilie Yesu, tushangilie Yesu.
Celebrate him as he comes. Hallelujah.
Haleluya.
Bless you. Let us celebrate Jesus better.
Tushangilie Yesu vizuri.
Can do the better than that.
Weza fanya vizuri zaidi ya pale.
Let us celebrate him.
Tushangilie yeye.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Thank you for salvation.
Asante kwa wokovu.
Thank you for the transformation.
Asante kwa mabadiliko.
We honor you for what you've done.
Tunakuheshimu kwa kile umefanya.
Thank you because of visiting Solai.
Asante kwa kutembelea Solai.
Thank you for honoring your word.
Asante kwa kuliheshimu neno lako, ya kwamba ulitutuma neno lako, na kwa sababu ya uaminifu wako, ya kwamba Bwana umefuatilia neno lako na umeliheshimu Bwana mtukufu.
Sent us with your word. And because of your faithfulness, Lord, you have followed your word and you have honored it, King of glory. Thank you for loving us.
Asante kwa kutupenda.
We have preached the gospel.
Tumehubiri Injili.
The servants of God have ministered the grace of God.
Watumishi wa Mungu wamenena neema ya Mungu,
And we have told you about how Jesus loves you.
na tumewaeleza jinsi Yesu anawapenda.
We've told you how God is calling you back home.
Hivyo basi yeye Mungu anakuita nyumbani.
He don't want you to die in sin.
Hatutaki ufe katika dhambi.
God doesn't want you to die in sin.
Mungu hataki ufe katika dhambi.
That is why he is calling you back home.
Ndiposa anakuita urejee nyumbani.
That is why he is telling you, come back home.
Ndiposa anakuambia rejea nyumbani,
Because I have something for you.
kwa sababu nina kitu kwa ajili yako.
I have life in abundance for you.
Nina maisha kwa utele kwa ajili yako.
I gave my only son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have everlasting life.
Nilipana mwanangu wa pekee, ya kwamba yeyote yule atakayemwamini hataangamia, lakini atakuwa na mzima wa milele.
That is why we've come here.
Ndiposa tumekuja hapa ya kwamba hatujakuja tuulize chochote.
We did not come to ask anything. This meeting is very expensive,
Mkutano huu unahitaji pesa,
but it is not expensive for the soul of man,
lakini haihitaji pesa kwa mioyo ya watu, kwa sababu Yesu alilipa gharama yote.
because Jesus paid for everything. Because Jesus finished it all.
Yesu alimaliza yote.
That is why we are reminding you people that Jesus is calling you back home.
Ndiposa tunakukumbusha mtu ya kwamba Yesu anakuita urejee,
He is calling you back to the cross.
anakuita urejee msalabani,
He is calling you Solai, don't die in sin.
Solai usikufe katika dhambi.
People of Solai, don't die in sin.
Watu wa Solai msikufe katika dhambi.
The work of the devil is to steal,
Kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuua.
to destroy, and to kill. Don't let the devil kill you in sin.
Usiruhusu shetani akuue katika dhambi.
While Jesus has brought life in abundance,
Wakati Yesu ameleta maisha kwa utele, ndiposa anakuita bado.
that is why he's still calling us. I want us to make a prayer as we finish this.
Nataka tufanye ombi tunapomalizia.
Tomorrow we will not be here.
Kesho hatutakuwa hapa.
Tomorrow we will not be here.
Kesho hatutakuwa hapa.
So we want to make a prayer of agreement.
Hivyo basi nataka tufanye maombi ya kukubaliana.
Those who are back there, you can just move now.
Wale walio kule nyuma waweza songa mbele.
Those are the shed, let's come together.
Wale walio kwenye kibanda waweza songa huku.
This is our last day here.
Hii ni siku yetu ya mwisho hapa.
If you've been listening to us, please come closer.
Kama umekuwa unasikiza, njoo karibu.
Thank you so much. The Lord bless you.
Asanteni sana, Bwana awabariki.
Move closer, we pray together.
Songeni tu karibu.
Those who are in this side, please come closer. We pray together.
Wale walio katika duka, njoo tukaombe pamoja.
Come closer, we pray together.
Njoo tukaombe pamoja.
Jesus is calling us to build an ark.
Yesu anatuita
He is calling us to build an ark.
anatuita tujenge safina.
Soon and very soon.
Punde si punde.
Soon and very soon.
Ya kwamba punde si punde.
Things are going to change.
Vitu vinaenda kubadilika.
The dispensations are going to change.
Ya kwamba vitu vinaenda kubadilika.
The hour are going to change.
Vitu vyote vinabadilika.
That is why we are calling you to the cross.
Ndiposa tunakuita kwa msalaba.
Move closer.
Songa karibu.
You can move closer. We want to pray for this area. Just move closer.
Songeni karibu, nataka tuombee mtu huu.
If you can move, just move. Just move down.
Songa tu, kama hujasonga wewe songa tu.
This is our last day in this meeting.
Hii ni siku yetu ya mwisho mkutano huu.
Those who are behind me, please, you can move closer. Worship you can be on the altar.
Tuweza songa huku, waimbaji mweze kuja huku juu.
You can be on the altar. Those who are on this side, please come this side.
Mweze kuja katika madhabahu.
Malo shabra kato shebeledo. Makato shanda labra kate shalabrekete. Father, we have come to declare your love.
Baba, tumekuja kutangaza upendo wako.
Thank you for allowing us to preach here.
Asante kwa kuturuhusu tuhubiri hapa.
Thank you for allowing us to tell these people the good news of Jesus.
Asante kwa kuturuhusu tuambie watu hao uzuri wa Yesu.
Thank you for allowing us to remind them that Jesus loves them.
Asante kwa kuturuhusu tuwakumbushe kwamba Yesu anawapenda.
Thank you for allowing us to remind them about the cross.
Asante kwa kutukumbusha tuwakumbushe kuhusu msalaba.
Thank you for allowing us to remind them about the coming of the Messiah.
Asante kwa kutuambia tuwakumbushe kuhusu kurudi kwa Mesaya.
Thank you because you sent us here to reveal the Savior
Ya kwamba Bwana umetuleta hapa. Ya kwamba kufunua mkombozi.
so that people can know the Savior, so that people can know the Lord Jesus Christ.
Ya kwamba watu wamjue mkombozi. Watu wamjue Bwana Yesu Kristo.
Father, we bless you.
Baba, tunakubariki.
Thank you for honoring us.
Asante kwa kutuheshimu.
You have all the skies so that these people may hear this gospel.
Ya kwamba umesimamisha anga. Watu hao wasikie injili hii.
Father, we bless you.
Baba, tunakubariki.
Can you lift up your precious holy hands?
Inua mikono zenu.
Let us honor the Lord for Solai. Let us honor the Lord for Solai.
Nataka tumheshimu Mungu kwa ajili ya Solai.
Let us honor the Lord for Solai. The mission has been fulfilled.
Wamishonari,
The missions have been fulfilled.
ya kwamba mishoni hii imetimika.
The Lord has made our mission be a success.
Bwana amefanya itimike.
We have reached to people.
Ya kwamba tumehubiria watu, tumewaambia kuhusu Yesu, tumewaambia kuhusu upendo wa Yesu, tumewaambia kuhusu kuja kwa Mesaya, tumewaambia kuhusu Bwana wa Yesu Kristo, tumeongelesha kuhusu mkombozi, mtu aliyewanunua, yeye aliyewanunua kwa msalaba, msalaba, alikufa msalabani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu.
We have told them about Jesus. We have told them about the love of God. We have told them about the coming of the Messiah. We have told them about the Lordship of Jesus Christ. We have spoken to them about the Redeemer, the one who purchased them, the one who purchased them by the cross, by the cross. He died on the cross for the redemption of mankind. Pray, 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 pray,
Omba, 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 omba. Mtu wa Mungu, omba, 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 omba.
Shabakata. Melefo kabarato shelebreketo. Makala barato shelebakato. Shaka. Melo shebele bokado. Malokato shebreketo. Marokata labrekado. Father, you said,
Holy Spirit of God, we thank you, we thank you, we thank you, we thank you.
we are here the voice of your son and daughter. We are worshiping you. We are honoring you.
We worship you, Jesus.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Thank you for the miracles you've done.
Asante kwa miujiza umeifanya.
When we started this assignment, Lord, when we were planning for this assignment, King, you promised us that many lives shall be changed.
Tulipoanza kazi hii Bwana, hata tulipokuwa tunapangilia kazi hii, ya kwamba tulijua maisha mengi yatabadilika, na kwa kweli umeifanya.
And indeed you've done it, Lord. You've done it, King of Kings.
Umeifanya mfalme wa wafalme.
Many people have experienced your power.
Watu wengi wameshuhudia nguvu zako,
They have seen something different they have never seen in their life
wameona kitu tofauti hawajaona katika maisha yao kwa ajili ya upendo wako.
because of your love. Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
We are praying for this place, that the seed the missionaries have planted
Tunaombea mara hapa ya kwamba mbegu wa mishonari wamepanda
in the lives of people of Solai,
kwa maisha ya watu wa Solai italeta mabadiliko.
it shall bring transformation. The seed they have planted, any person they reached in person, Father, I pray that none of those people, he shall perish because they have heard the gospel of Jesus.
Mbegu ambayo wameipanda, kila mtu alimfikia kwa binafsi. Baba, ninaomba kwamba hakuna ambaye ataangamia kwa sababu wamesikia injili ya Yesu.
Father, bless your people.
Bwana, bariki watu wako.
Thank you for allowing us.
Asante kwa kuturuhusu,
Thank you for giving us this privilege to serve you, Lord.
asante kwa kutupa ufalme huu, kukutumikia Bwana.
Now we can lift up our hands.
Tuweze inua mikono zetu.
If you are sick, the Lord will heal you right now.
Iwapo ni mgonjwa, Bwana anakuponya sasa hivi.
I see an automatic grace of healing.
Oh my God.
God is healing people here. Diabetes is disappearing. Every sickness are being healed right now.
Kila magonjwa yanaponywa sasa.
Diabetes is being healed right now.
Oh my God.
I see HIV being healed right now.
Naona ukimwi ukiponywa.
I see cancer vanishing right now.
Saratani inaondoka sasa.
I see God healing tumors.
Naona watu wake Mungu akiponya uvimbe. Ishara ya uvimbe.
The Lord is healing tumors.
Bwana anaponya uvimbe.
Every tumor, God is healing it right now.
Kila uvimbe Bwana anaiponya sasa.
The God of Nazareth, Jesus of Nazareth, is healing people in the name of Jesus.
Mungu wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti anaponya watu katika jina la Yesu. Oh my.
Father, I invoke healing.
Oh.
I invoke the spirit of healing.
Inaleta roho ya uponyaji.
Father, heal these people.
Baba, ponya watu hawa, ponya watu hawa.
Heal these people. Some have been tormented by demons day and night.
Wametawaliwa na mapepo usiku mchana,
Some have been tormented by demons every time they sleep.
wengine wametawaliwa na mapepo kila wakati wakilala.
Father, right now, I ask you, my Lord, that you may heal them.
Baba, sasa hivi ninakuomba babangu, waponye, waponye sasa hivi.
Heal them right now. Receive your healing in the name of Jesus.
Pokeeni uponyaji wenu katika jina la Yesu.
Every pain you've been feeling, every pain, may it disappear in the name of Jesus.
Kila maumivu umekuwa na sisi, kila maumivu na iondoke sasa katika jina la Yesu.
Father, there are those who are in their businesses.
Wale walio biasharani mwao tunaombea Baba
Father, we are praying for them, Lord. You will meet them at the point of their needs.
ya kwamba utakutana nao katika mahitaji yao,
Father, meet them at the point of their needs.
kutana nao katika mahitaji yao.
Some have been doing business and nothing good is coming in their lives.
Wale wanafanya biashara na hakuna kizuri kinakuja maishani pao, Baba, ninaomba ya kwamba watembelee.
Father, I pray that you may visit them. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. I'm closing this.
Ninafunga hii, ninafunga hii.
I'm closing this. If you are there and you've not received Jesus, I want you to repeat this prayer after me.
Kama uko pale haujampokea Yesu, nataka urudie ombi hili baada yangu.
Wherever you are, you can repeat after me.
Popote uliporudi nyuma yangu,
You can repeat and you will be saved.
rudilia hili na utaokolewa.
Say, Lord Jesus, today I repent my sin.
Lord Jesus, today I repent my sins.
Write my name in the book of life.
Write my name in the book of life.
I receive you, Jesus.
I receive you, Jesus.
Be my Lord and my Savior.
Be my Lord and my Savior.
From today, I am your child.
From today, I am your child.
Amen. Let us celebrate the King.
Amina. Tumshangilie.
Let us also do this. There are people who have been facilitating us here.
Kuna watu wamekuwa wanatusimamia hapa.
There is a shop there that has helped us with electricity.
Kuna duka pale limetusaidia na stima.
We want to bless that shop.
Nataka tulibariki duka hilo.
We have another shop behind here, SOLAI Agrovet.
Kuna duka lingine hapa Solai.
They have been so helpful to us.
Wamekuwa wasaidizi sana kwetu.
They have been keeping some of our things there.
Wamekuwa wanatuhifadhia vitu vingine vyetu.
And there is a homestead over there.
Na kuna boma pale
The place over there of Mama Grace, she's over there.
Mama Grace ako pale, amekuwa msaada sana katika misheni huu.
She has been so helpful to this ministry. She has been helping us to put our equipment over there.
Ametusaidia tuweke vifaa vyetu pale.
Can we raise up our hands and speak blessing?
Tuinue mikono zetu hapo, wabariki.
Father, we speak blessing.
Baba, tunanena baraka kwa kila mmoja aliyetusaidia katika misheni hii,
Every person that helped us this mission, those who have been helping us to keep our equipment, those who have been facilitating us with electricity, Father, we bless them.
wale ambao wametusaidia kuweka vifaa vyetu, wale wametusaidia stima. Baba, tunawabariki
Father, whenever you remember your sons and daughters, may you remember them too, O Lord.
ya kwamba unapokumbuka wana wako na ndugu zako, wakumbuke pia ee Bwana,
May you meet them to the point of their needs.
wakutana nao katika mahitaji yao.
We bless that homestead that belongs to Mama Grace.
Naweza boma ambalo la Mama Grace, Bwana bariki naye na familia, bariki familia hiyo katika jina la Yesu.
May you bless her with her family. Bless that family in the name of Jesus. I speak your blessing upon them.
Unapoachilia baraka yako juu yao, achilia baraka yao juu yao, wape kibali, waonyeshe upendo katika jina la Yesu.
I speak your blessing upon them. May you favor them. May you show them kindness in the name of Jesus. We thank you for Solai Agrovet.
Asante kwa duka la kilimo la Solai.
Father, we bless them in the name of Jesus.
Baba, tunawabariki katika jina la Yesu.
May you do good to them.
Wafanyie mema, wabariki katika jina la Yesu.
May you bless them in the name of Jesus. Thank you for the shopkeeper
Asante kwa mhifadhi wa duka
who has facilitated us with electricity.
ambaye ametusaidia umeme.
Father, may you bless him.
Baba, mbariki, bariki biashara ile, ya kwamba mteue kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Bless that business. May you secure him with the blood of Jesus. In the name of Jesus Christ. Father, thank you for the area.
Asante kwa kijiji, asante kwa wale wametusikiza, asante kwa kila kikundi.
Thank you for those who have been listening to us. Thank you for every group, God. May you bless them.
Bwana wabariki, watende mema katika jina kuu la Yesu.
May you do good to them. In Jesus' mighty name. We pray and believe.
Tunaomba na hata kuamini.
Let us celebrate the King.
Tushangilie Yesu, tushangilie, tusherekee, tusherekee.
Let us celebrate him. Father, we celebrate you. Hallelujah.
Haleluya.
We want to thank you again.
Tunataka tumshukuru mara tena.
Thank you for your cooperation.
Asante kwa umoja wenu,
Thank you for your determination in serving the King.
asante kujituma kwenu kwa kutufanyika katika ufalme.
Thank you for giving your life for the kingdom service.
Asante kwa ajili ya maisha yenu, kwa ajili ya kazi ya ufalme.
As the Lord liveth,
Bwana aishie,
as the Lord liveth,
Bwana aishie.
I decree and declare, may God remember you.
Ninatangaza nikikiri, Bwana wakumbuke ya kwamba popote mtaenda, Bwana na awape kibali, ya kwamba uso wa Bwana ung'ae juu yenu katika jina la Yesu Kristo.
Wherever you shall go, may the Lord favor you. May the face of God shine upon you. In the name of Jesus Christ. So we have finished our meeting here today.
Tumemaliza mkutano wetu hapa leo.
This is our last day to be here.
Hii ni siku yetu ya mwisho kuwa hapa.
If the Lord tells us to come again, we shall come.
Bwana akituambia tuje tena tutakuja.
If the Lord commands us to come again, we shall come again and again.
Bwana akituamrisha tuje tarudi tena na tena.
But for today, that is our end of our meeting here.
Lakini kwa leo, hiyo ni mwisho wa mkutano wetu.
So tomorrow we have a powerful service.
Kesho tuko na ibada kuu pale katika kanisa la Ten Talents, kwa kwamba ni kanisa la mataifa nzima, kanisa la taifa nzima, kanisa la mataifa yote, ni kanisa la mataifa yote, ni kanisa la makabila yote.
There are 10 talents. A church for all nations. A church for all nations. A church for all nations. Yes, a church for all nations. A church for all tribes. If you come there,
Unapokuja pale utapata Wakikuyu, utapata Waluo, utapata Waturkana, utapata Waluo, Wakisii na makabila yote katika Kenya.
you will find Kikuyus, you will find Luos, you will find Turkana, you will find Luhya, Kisii, and all tribes you can mention them. We are there, all of us.
Tuko pale sisi wote tumeunganishwa kwa damu ya Yesu.
We have been united by the blood of Jesus. We are a non-political church.
Sisi kanisa yetu si ya kisiasa.
We don't do politics at our church.
Hatufanyi siasa kanisani mwetu.
At our church, we only preach Jesus, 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 Jesus.
Kanisa yetu tunahubiri Yesu, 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 Yesu.
All we do.
Hiyo ndio tunafanya.
So tomorrow we have a powerful service.
Kesho tuna ibada kuu mno.
The missionaries are still with us.
Wamishonari bado wana sisi, watakuwa na hudumu pamoja na sisi.
They'll be ministering together with us. So we invite you tomorrow.
Tunawakaribisheni kesho kuja na Bwana atakubariki.
Come and the Lord will bless you. We are located there at Akwisi.
Tuko pale Akwisi.
If you go to Akwisi in Kiremba area, just ask anybody where is 10 Talents, and they will direct you there.
Unapenda Akwisi pale Kirema, ulize yeyote wapi 10 Talents na watakuelekeza pale.
And I want to assure you one thing, that if you come there, your life shall never be the same again.
Na nataka nikuhakikisha kitu kimoja, unapokuja pale maisha yako haitabakia sawia,
You will come out with a package of blessing.
utatoka na baraka kuu.
The Lord himself shall surprise you.
Bwana mwenyewe atakushangaza.
Tonight, we still have a powerful revival time.
Usiku huu bado tuko na mkutano mkuu wa uvuvio.
We have very anointed men and women of God.
Tuna watumishi wakuu wapakwa mafuta.
The Lord has anointed this generation.
Bwana ameteua kizazi hiki.
All people you are seeing here, some of them are teachers,
Watu wote unaona hapa, wengine ni walimu,
may others are pharmacists, others are doing engineering.
hata wengine pia wanafanya kazi ya udaktari, Wengine wanafanya ile kazi ya uinjinia.
They are learned, but they love the Lord.
Wamesoma lakini wanapenda Mungu.
So may the Lord bless you.
Hivyo basi Mungu na awabariki.
Father, bless your people.
Baba, bariki watu wako.
Thank you as we leave this place.
Asante tunapoondoka mahali hapa.
Be with us.
Bwana tembelee.
Glorify yourself in us.
Jitukuke katika maisha yetu.
In Jesus' name we bless you.
Katika jina la Yesu tunakubariki.
Amen. Let's clap for the Lord.
Tumpigie Yesu makofi.
Let's clap for the Lord.
Tumpigie Yesu makofi.
So we welcome you tomorrow. We will be having a free transport for tomorrow.
Tutakuwa tunasafirisha watu kwa bure kesho.
We are giving you a free transport. Come and worship with us.
Tunawasafirisha kwa bure, muje tuabudu pamoja nasi.
There is a car that will be moving over here called written Sonko in front.
Kuna gari litakuwa linatembea hapa limeandikwa soko mbeleni.
Sonko, Sonko, Sonko.
Songo, Songo, tajiri Songo.
Yes, that is it. It has been written Sonko.
Limeandikwa Songo.
You can pick it and tell them you're going to 10 talents.
Weza wachukua waambie waenda katika 10 Talents.
And they will be bring you to 10 talents without charging you anything.
Na watakuleta pale 10 Talents bila kukuitisha pesa.
That is how God loves us so much.
Hiyo ndiyo Bwana anatupenda zaidi.
Nothing we cannot give to the Lord.
Hakuna kile tuweza peana kwa Bwana.
So the Lord bless you so much.
Hivyo basi Mungu na wabariki zaidi.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Shalom, Solai.
The Lord bless you.
Bwana wabariki.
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 Thank you so much.
Asante sana.